Tupo hapa Kaitaba, tulikuwa tukisubiri mbungi liweze kupigwa hapa, Kagera Sugar akimwalika Simba Sports Club, lakini taarifa iliyotufikia hivi sasa ni mechi hiyo haitochezwa tena. Mechi hiyo imeahirishwa mpaka hapo itakapotangazwa tena, basi mchezo huu utachezwa. Nipo na mashabiki wa timu zote mbili hapa uwanja wa Kaitaba waweze kuzungumza namna gani wamepokea taarifa hii ya kuweza kuahirishwa kwa mechi. Habari yako?
Nzuri kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Kiswahili Cipriano Runya Kibanga Muleba.
Ulikuwepo hapa kipindi mapolisi wamewazunguka wanatoa taarifa?
Nilikuwepo ingawa sikusikia zote lakini nilikuwepo.
Ulizozisikia chache?
Nilisikia kwamba mechi haipo.
Umejisikiaje mara baada ya kupokea taarifa hii?
Kwa kweli nimeumia sana kwa sababu wengi tumetoka Muleba kwa gharama zetu, tumekuja kuangalia mechi. Tunafika hapa ndo tunaambiwa kwamba mechi hakuna. Kiujumla tumeumia sana. Na wengine wametoka, sawa mimi nimetoka Muleba, lakini kwa leo kutoka mikoa tofauti, kuna watu kutoka mbali sana. Kwa hiyo tumeumia sana na tumeumia kwa kweli.
Shabiki wa Simba, labda unajua sababu gani ambayo mechi hii imesababisha iahirishwe?
Kweli tunasikia kwamba wachezaji wanaumwa, wachezaji wa Simba.
Unawaambia nini sasa wachezaji wanaoumwa?
Kwanza nawaambia pole sana. Lakini kitu kingine naomba viongozi hata wa timu wao wanakuwa makini kwa mambo kama haya. Kama wanaumwa hata wachezaji 7, lakini tunao wachezaji zaidi ya 20.
Unayo ripoti ni wachezaji wangapi wanaumwa?
Taarifa za juu juu sisi tunasikia kama ni 7, ingawa si hatuamini kama ni za kweli au sio za kweli.
Lakini wewe unatamani mchezo uwepo?
Mimi natamani mchezo uwepo bila kuogopa lolote. Kwani uwepo? Mimi natamani mechi iendelee na ichezwe, hata wawepo wachezaji hata ambao hawachezi siku zingine, lakini kwa mechi walipaswa wacheze.
Lakini taarifa ndo tayari imekwisha toka sasa, hakuna tena la kufanya.
Hatuna namna, si isitoshe washabiki wa Simba waga tuna tabu yote. Tunaondoka sawa, tumeumia lakini hatujakata tamaa, hata mechi nyingine ikitoka tuko tayari kurudi hapa.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante. Ndugu yangu, umeipokeaje taarifa hii?
Kusema kweli taarifa nimepokea kwa masikitiko makubwa kwa sababu Simba kama Simba ni timu yenye wachezaji 27. Kwa wachezaji 27 hawezi wakaugua wote kwa wakati mmoja. Ina maana kama wachezaji 7 ndo wanaoumwa, wachezaji 20 walikuwa wana uwezo wa kucheza mechi na tukapata matokeo. Lakini kusema kweli mi taarifa hiyo imesikitisha sana. Alafu kitu kingine, hiyo taarifa wangetutolea hata jana au juzi, kwa sababu jana kwenye conference Matola mwenyewe alisema karibia robo tatu ya wachezaji wanaumwa.
Robo tatu, unajua maana robo tatu ni asilimia kama 75.
75. Lakini leo wanatuambia wachezaji 7. Ina maana kama robo tatu ya wachezaji jana walikuwa wanaumwa, mechi ingeahirishwa tangu jana, mashabiki wasingeharibu nauli zao kuja, wengine walikuwa washanunua hadi kadi, unaona wasingeharibu hela zao kwa sababu mimi ni hapa hapa, lakini kuna mashabiki wametoka mbali. Kuna mashabiki wametoka Ngara, mashabiki wametoka mbali. Kwa hiyo mechi ingeahirishwa tokea jana, watu wasingeharibu pesa zao kuja, labda wangetulia mpaka siku mechi ikipangwa tena. Lakini ukiangalia kama sasa hivi watu wameharibu nauli zao wamekuja, alafu mechi ikipangwa tena muda watakuja tena, yani hiyo inakuwa sio nzuri sana.
Nikushukuru sana.
Hamna shida.
Kuna nimeona shabiki wa Yanga hapa, yuko wapi? Shabiki wa Yanga amekuja kwenye mechi hii, upo? Shabiki wa Yanga, mambo vipi? Kweli wewe wa Yanga, mbona huna hata jezi?
Mimi Yanga.
Mambo vipi?
Bwana shwa anakuwa.
Wa Yanga yuko wapi? Mambo vipi?
Safi, nakuwa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Florence Dominic.
Una taarifa gani wewe hapa?
Hapa kwanza mimi nimetokea Dar es Salaam. Labda ujue kama nyinyi mnaosema nivae jezi. Mimi Yanga anayetola ndevu, anayenijua hapa. Ushaelewa? Ninachopenda kuzungumza ni kwamba Simba wanawoga. Wamechungulia. Unajua kuchungulia? Wameona matokeo mapema ili kuagalika hapa ndani ya uwanja wa Kagera. Kwa wameona ile jambo mapema wakaamua kutoa sababu sio kwa za maana. Mimi shakata tiketi yangu.
Hii habari wewe ya kuchungulia umeipata wapi?
Hii hapa, tiketi hii hapa. Kwa hiyo nairudisha Dar es Salaam hii tiketi. Nairudisha Dar es Salaam kwa maana gani? Au niseme hivi, Yanga na Simba wao wanaenda kuangalia matokeo kwanza. Walitaka kuangalia matokeo ya kule. Wakishajua matokeo ya kule Sumbawanga ndio waje kucheza hii mechi. Ndio walichokifanya hapa sasa. Kwa hiyo sasa wamefeli. Sisi tunajua tuna moja kwa moja kwamba hiyo mechi imeahirishwa kwa sababu wamechungulia mechi mapema, wameona kinachotokea baadaye ni nini, na hii imetokana. Na kilicho kilaumu Kagera ni kusitisha kukata tiketi.
Asante, nikushukuru. Nakushukuru Nakushukuru sana.
vizuri.
Mwanza, Mbeya, Arusha. Anataka kurekodi pale sauti. Filipo.
Mechi imeahirishwa. Mechi haipo. Sasa hawajasema sasa tunamtafuta Netcom hapa. Ndio tunamtafuta Netcom hapa, ndio tunamtafuta Netcom kati tuongee naye. Au tutabodi ndio tunapambana kwa sababu kwa sababu tunatafuta kwa sababu hapa taarifa inatolewa ni ya polisi. Kuambia washabiki kwamba waondoke. Sasa
Mechi ndio hapa.
wapi? Yupi? Huyu hapo si katibu huyu. Huyu katibu wa chama cha soka cha hapa.
Si twende ndani sijui.
Na biashara tunatoa wapi sasa?
Muulize Cheto polisi wamewaambia nini hapo, muulize shabiki. Muulize wamewaambia nini.
Hela ya watoto inarudije?
Oya, wamewaambiaje hapo?
Mkimbizi amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Oh, in! Wow.